Hapa aya tu.
Sawa. Haya, twende.
Rasulan yatlu alaikum ayati llahi mubayinati liyukhrijakum mina dhulumati ila nur.
Aiyo.
Mjumbe wa Mwenyezi Mungu anakusomeni aya ili kututoa katika kiza na kutuingiza katika nuru.
Sawa.
Waislamu hawafundishi yote kusema maneno ila mwenyewe Mwenyezi Mungu, yaani maneno ya kushuka. Maana aya za Mwenyezi Mungu ni maneno ya kushuka na kuteremka kutoka kwa Allah mwenyewe.
Sawa.
Mwenyezi Mungu ameahidi wale waamini na kufanya vitendo vizuri ataingiza katika mabustani yapitao mito mbele yake.
Naam.
Ni ahadi ya Mwenyezi Mungu ilo kweli, na nani kweli zaidi wa kusema kuliko Mwenyezi Mungu?
Kabisa.
Kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye wa mwanzo kusema. Mwenyezi Mungu ndiye wa mwanzo kusema, ambao kisemo chake kimegawika sehemu 10. Kisemo cha kuaminika na cha kukubalika, cha ukweli na cha hakika, cha kupendeza na cha kufurahisha, chenye kuleta matumaini mema, manufaa, faida, masilahi kwa wote.
Sahihi.
Asema turudi nyuma tulikotokea. Turudi nyuma tumetokea, tumepotea, tumesahau, tumekosea. Mwanadamu wa kwanza alipatikana vipi? Na tumjue ni nani? Mwanadamu wa kwanza ni Nabii Adam alayhi salam, ambaye hakupatikana kwa baba wala kwa manii, yani kukutana baina baba na mama. Ni amri yake tu mwenyewe Mwenyezi Mungu, nitamuumba binadamu kwa udongo mkavu wenye matope meusi, halafu nitaipuliza roho, ambaye ametengeneza umbo la kila kitu, akaanzisha umbo la mwanadamu kwa udongo.
No.
Kisha ambaye ametengeneza umbo la mwanadamu kwa udongo, kisha kwa mchujo wa maji ya madhalilifu, kisha akamtengeneza na akampuliza roho yake, na akakupeni macho na masikio, lakini kalila matashkuruni. Thamani ya mwanadamu itakapokuwa roho, roho itakapokuwamo mwanadamu, macho ataona, masikio atasikia, ulimi na mdomo utasema. Mwanadamu pindipo itakapokuwa roho, utalala, utaamka, utanyanyuka, utasimama, utatembea. Kwa hivyo roho ni rehma, tuweke neno lenye rehema liturehemu. Neno la mwanzo la asili la tangu kongwe linatuhusu wote, Allah, Allah, Allah. Furahia neno la ilaha illa Allah, shangilia neno la ilaha illa Allah, sherekea neno la ilaha illa Allah. Twende tukachangie, tukasaidie, tukawahurumie Machina waseme la ilaha illa Allah, Wamarekani waseme la ilaha illa Allah, Waafrika wote waseme la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kuanzia asubuhi, mchana, jioni, la ilaha illa Allah. Ndio siha, afya, uhai, nguvu, uzima wa roho. Bila roho mwili haunyanyuki, hausimami, hautembei. Kwa hivyo roho ni rehma, tuweke neno lenye rehma liturehemu. Allah, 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 Allah. Ndio siha, afya, uhai, nguvu, uzima wa roho. Mwili haupati maradhi ila itakapokuwa roho. Kwa hivyo roho, ponyesha, alisa, uguza, tibu, ganga roho yako.
La ilaha illa.